Watakatifu wa mbinguni waimba nyimbo za shangwe, na malaika wake Mungu wanarukaruka kwa shangwe.
Leo tarehe 1 Mei, kanisa linamkumbuka Mtakatifu Yosefu mfanyakazi. Yosefu na Maria ni mfano wa wazazi, mtoto Yesu ni mfano kwa watoto wa familia. Familia zetu zinapaswa kuishi kwa kufuata mfano wa familia takatifu. Familia ya Yesu, Maria na Yosefu ina sifa kuu tatu. Kwanza, walikaa pamoja, wakasali pamoja na kufanya kazi pamoja. Mungu alipomuumba mwanadamu akamkabidhi ulimwengu wote, atawale juu ya viumbe vyote, autunze ulimwengu na afanye kazi kujipatia riziki yake ya kila siku. Yosefu akitambua hilo, alifanya kazi kwa bidii ili kuweza kuitunza familia ya Nazareti. Yeye alikuwa seremala, Maria alikuwa mama wa nyumbani, na Yesu aliwasaidia wote wawili katika kazi zao. Yosefu hakuwa mvivu. Alijipatia riziki yake ya kila siku kwa kufanya kazi. Kufanya kazi ya mikono hakukuwa katika ngazi ya chini ya kijamii. Sanaa ya ufundi iliheshimika kwa kuwa ilikuwa msaada mkubwa katika maisha ya kila siku. Kwa hakika, kati ya Wayahudi, fundi mzuri aliyeheshimika kuliko mfanyabiashara tajiri. Kila mzazi alipaswa kwa mujibu wa sheria kumfundisha mtoto wake ufundi fulani, hata kama hakuhitajika kuutendea kazi ufundi huo. Hii ilikuwa njia ya kumwepusha mtoto asijiingize katika njia ya dhuluma au kuwa mzigo kwa wengine. Mfano mzuri wa ukweli huu tunauona katika maisha ya Mtakatifu Paulo ambaye alikuwa mwanasheria. Licha ya taaluma hii yote, alikuwa fundi wa kutengeneza maturubai, ufundi ambao aliendelea nao hata alipokuwa mtume ili asiwe mzigo kwa yeyote. Je, kazi aliyokuwa anaifanya Yosefu ilikuwa ni kazi ya kudharauliwa? Mwinjili Marko anatuambia, je, huyu si seremala mwana wa Maria? Maneno haya yanaonyesha mshangao na wala sio dharau. Yesu hakwenda shule ya useremala, lakini alijulikana kuwa seremala na mwana wa mseremala. Yesu alijifunza kazi hii kutoka kwa Yosefu. Hivyo kwa upande mmoja walishikwa na mshangao kwa hekima na elimu aliyoionyesha na miujiza aliyoitenda. Kwa upande mwingine walikwazwa na mamlaka aliyoyaonesha alipokuwa akizungumza nao, kwa maana alikuwa anafundisha kama mwenye mamlaka na si waandishi wao. Kazi ambayo Yosefu alijifunza ilikubaliwa na Yesu mwenyewe, kwani katika ujana wake ndiyo aliyokuwa anajifunza na kuifanya ili atuachie mfano wa unyenyekevu na kujituma. Yosefu alijituma katika kazi yake kutokana na heshima aliyokuwa nayo katika kujipatia riziki kwa njia adilifu. Yosefu alifanya kazi kwa mikono yake. Yeye ni mfano wetu leo kwa ufanyaji kazi, tena kazi za mikono. Jina alilopewa Yosefu mfanyakazi linatukumbusha heshima ya kufanya kazi ya wanadamu na maana ya kazi kwa Mkristo. Kwa uhakika yeye ni mfano wa maisha ya busara, usafi na kujituma, lakini tunu hizi zote msingi wake ulikuwa utakatifu uliofichika wa mfanyakazi ambaye alibahatika kufanya kazi bega kwa bega na mwana wa Mungu aliyejifanya mwanadamu. Mtakatifu Yosefu anatuambia kuwa kazi bora ni ile inayokuweka karibu na familia, hata kama kipato chake ni kiduchu. Ninawatakia siku njema na tafakari njema. Tuwe wafanyakazi hodari kama alivyokuwa Mtakatifu Yosefu mchapakazi, Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Ninawatakia yote mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Watakatifu wa mbinguni waimba nyimbo za shangwe, na malaika.